Serikali imekiri kuwa licha ya mafanikio yaliyopatikana kutoka miaka 25 ya mkutano wa Beijing, wanawake nchini bado wanakabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo sheria kandamizi kwa wanawake na wasichana, hususan sheria ya ndoa ya mwaka 1971 ambayo pamoja na mambo mengine udhaifu wake unachochea ndoa za utotoni ambazo kwa kiasi kikubwa zinaathiri maendeleo ya watoto wa kike. Changamoto nyingine imeelezewa kuwa ni sheria ya ajira na mahusiano kazini kifungu namba 33 namba 10 inayowanyima wanawake haki ya kunyonyesha masaa 2 kwa siku kwa kipindi cha miezi 6 baada ya kumaliza likizo ya uzazi. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema hayo jijini Dar es Salaam katika mkutano na waandishi wa habari uliolenga kuzungumzia maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani, ambapo amebainisha mpango wa serikali wa kufanyia marekebisho sheria hizo ikiwemo utekelezaji wa sera na mipango ya nchi ili kuhakikisha uwepo wa usawa wa kijinsia hususan kwa wanawake wanaoishi vijijini.
Tunaamini kwamba maadhimisho ya mwaka huu 2016 yatatuwezesha kupima mafanikio yaliyofikiwa na kuweka mipango ya kuleta mabadiliko makubwa na kubainisha shuhuda za wanawake waliotoa mchango mkubwa katika maendeleo ya wanawake na taifa kwa ujumla.
Katika hatua nyingine, waziri huyo mwenye dhamana ya afya amekiri kuwa kipindupindu bado kipo licha ya kupungua kwa takwimu za wagonjwa na vifo. Amesema katika taarifa ya mwezi Januari mpaka Februari mwaka huu imeonyesha idadi ya wagonjwa kwa mwezi Januari ilikuwa ni 2272 na kupungua hadi 1853 mwezi Februari. Aidha, amesema katika wiki ya Februari 26 mpaka Machi 6 mwaka huu kumeripotiwa wagonjwa 544 na vifo 41 katika mikoa ya Morogoro, Mara, Manyara na Dodoma.
Kuangalia wiki hii mikoa mingapi ina wagonjwa wapya wa kipindupindu na ipi haina, tumeweza kupunguza wagonjwa wapya kutoka mikoa 12 mpaka mikoa 10. Jambo ambalo tumeliona. Kwa hiyo hizi takwimu zinabadilika.
Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.